Drama za mapenzi kati ya Kajala na Harmonize bado zinaendelea kwenye mitandao na hii ni exclusive tunakuletea hapa katika Fim Online. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa issue kubwa ambayo tumekuletea hapa ni kwamba officially baada ya sakasaka la jana hivi tumeona kwamba kina Mwijaku, kina Juma Lokole na baadhi ya mastaa wengi wakishikana mashati, I mean nusu kupigana ili katika zile kampeni za kurudiana bana kati ya Harmonize na Kajala Frida. Sasa ni habari ambayo imeweza kuteka headline right now na wengi wakizungumza kwamba kipi kinaendelea sasa. Officially kupitia Fim Online bana, tunakwambia ni kwamba best couple in town is back, ni kwamba Harmonize na Kajala officially wameweza kurudiana, na hii haina matongo tongo, ni kwamba ni kitu ambacho officially kimekuwa kina trend right now baada ya Harmonize kuweza kupost picha ambazo zinaonyesha kwamba yuko pamoja na Kajala Frida, mpenzi wake ambaye alimnunulia lenji mbili, Kajala 1 na Kajala 2. Na right now ni kwamba baada ya zile sintofahamu tukaona kwamba Harmonize aliweza kumove on na kuwa katika mahusiano na Posh Queen, lakini pia baadaye baada ya kuweza kuachana na Posh Queen, wapo ambao walizungumza huenda Harmonize yupo katika mahusiano na Malaika the Cute, lakini finally tukaona kwamba amini Harmonize akaweza kureveal na conveal kwamba kuhusu mahusiano yake na kusema kwamba yeye na Malaika ni washikaji na hakuna ambacho kinaendelea kama ambavyo watu wana sema kwamba huenda anatoka na Malaika kwa sababu Malaika ni mwanamke ambaye ana sifa zote za zile ambazo Harmonize anaziangalia katika mahusiano yake, mambo ya bombo clutch, some stuff like that. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Harmonize akazungumza hisia zake kupitia wimbo ambao ameufanya na kusema kwamba amemisi Kajala na akimtukuza kusema kwamba ndio mama yao, yani Kajala ndio kila kitu katika maisha yake. So ikaanza minong'ono, lakini pia baadaye tukaona kwamba Mwijaku akienda live kabisa na kusema kwamba wawili hawa inabidi watengenezewe kampeni ambayo itafanyika pale Raiders Club, na finally right now guys, sio story tena, wawili hawa wako pamoja, yani kupika na kupakua, yani Konde Gang, Konde Village ni sehemu ama ni empire ambayo sasa hivi inamilikiwa na Queen, si mwingine ni Kajala Frida. Sasa Kajala is back right now guys. Wengi wamekuwa katika sintofahamu. Kuna wapo ambao wanasema kwamba Harmonize atakuwa amekosea baada ya kuamua kurudiana na Kajala kwa sababu sio mtu sahihi kwake, ukiangalia umri, tofauti nyingi ambazo zinawaweka watu wa kando. Lakini pia Mange Kimambi amempongeza Harmonize kwa hatua yake ambayo akaweza kuiamua kurudiana na mpenzi wake ambaye watu wanasema kwamba nyota zao zinaendana na hakuna Harmonize bila Kajala na hakuna Kajala bila Harmonize. So ni couple ambayo wengi wanaikubali na wengi wanawish kwamba iweze tena kurudi mjini. Sasa ni kitu ambacho kinaendelea, lakini officially ni kwamba wawili hao sasa hivi wako pamoja na Kajala yuko pale Konde Village nyumbani kwa Harmonize. So guys, niambia hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau bana kusubscribe kwenye channel yako pendwa na.